Shukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami kwa hivi sasa. Basi unakumbuka siku ya Jumatatu palikuwa pana mashindano ya uandishi wa habari kule katika mji wa Tanga. Miongoni mwa watu waliong'ara ni watangazaji ama waandishi wa habari wa Azam Media, ikiwemo mie mwenyewe, lazima nijiseme ama kwa hakika basi nipeni hata pongezi basi.
Hongera sana.
Asanteni. Sasa nini ambacho kilipelekea nikatunukiwa tuzo hiyo? Hebu fuatilia makala hii ya kilimo hasa cha nazi, alafu tutarejea hapa studio kujiunga na washindi wengine. Karibu sana.
Mnazi ni mti unaojulikana na wengi kama mmea wenye faida nyingi kwa wakulima wa pwani kutokana na bidhaa nyingi zinazopatikana katika zao hili. Miongoni mwa bidhaa hizo ni makuti kwa ajili ya kuezeka nyumba, fagio, vikapu, karatasi na madafu.
Ni mti wa uhai, kwamba kila kitu kina thamani na unaona kama ni bidhaa mbalimbali zinazotokana na nini. Mfano kwenye mafuta tu nimesema mafuta, lakini mafuta pia yanaweza kutumika kutengenezea sabuni. Na sabuni ambayo ni bidhaa zinazotokana na mnazi ni zina thamani zaidi kuliko bidhaa nyingine. Kwa hiyo ninachowaomba watu wasikate tamaa na zao hili, walipande na lienee vizuri.
Hapa nchini zao hili linaongoza kwa uzalishaji katika bara la Afrika na ni nchi ya 11 katika uzalishaji wa mti huo duniani. Eneo linalotumika kwa uzalishaji kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa kilimo Mikocheni ni hekta 700,000, sawa na wastani wa uzalishaji wa nazi kwa hekta ni nazi 7600.
Ni kilimo muhimu kwa sababu zao la mnazi ni zao ambalo ni muhimu kwa sio tu kwa chakula lakini vile vile kwa uchumi, hasa katika maeneo ya ukanda wa pwani.
Licha ya uzalishaji huo, lakini bado wakulima wa zao hilo hawakidhi mahitaji ya soko, na wakati mwingine hapa nchini Tanzania tunaagiza nazi kutoka nje ya nchi. Makala hii ya Shambani imefika katika eneo hili la pwani ambalo hulimwa kwa wingi zao hili la mnazi kuliko mazao mengine, hasa kwa miaka ya nyuma. Hapa ni mkoa wa Pwani ambapo mandhari ya miti hii ya mnazi yanakutambulisha kuwa upo katika mkoa wa Pwani.
Bado tupo katika mkoa wa Pwani, wilaya hii ya Bagamoyo, tukidadisi mnazi huu ama zao hili la mnazi kwa kina zaidi, kutokana na wakulima wengi kulipa kisogo, huku tukijiuliza maswali mengi sisi wakulima ambao tunaochipukia, kulikoni?
Ekari hizi za miti ya mnazi ambayo imekuwa ikikua hapa kwa miaka mingi na kutumiwa kuzalisha nazi, sasa imekuwa kinyume na matarajio wengi kutokana na uharibifu wa wadudu na magonjwa katika mmea huu.
Chonga, mdudu chonga. Chonga hawa unaweza kuwatambua kwa namna gani? Wapo jinsia mbili, majike na madume. Madume yana ncha, unaona upembe wake kama wafaru, tunawaita dudu faru kwa lugha nyingine, na haya majike hayana. Kwa hivyo uharibifu unaofanywa kwenye mashamba unafanywa na hawa majike yakitafuta mahali pa kutagia mayai.
Wakulima hao wamekuwa wakilalamika kukosa usaidizi kutoka kwa wataalamu na maafisa ugani, ambapo wao wanaona ndiyo sababu ya kufifia kwa zao hili.
Athari yake ipo katika mapato. Katika minazi 100, saa ingine unaweza kuingilia ugonjwa wa kunyauka, basi unaweza kupata minazi 70, 80 ndio itakuwa hai, minginewe inanyauka tu, na sielewi sababu yake ni nini.
Bila shaka kwa sasa utadhani wakulima wa mti huo wanaishi kwa furaha kutokana na faida za mti huo, lakini la hasha. Wakulima wa pwani hivi sasa huzalisha kwa uchache nazi na kupata faida kiduchu. Hii ni kutokana na magonjwa pamoja na wadudu waharibifu wa zao hilo kushindwa kutatuliwa.
Kazi yetu kubwa ni hasa kujaribu kufuatilia ugonjwa huu umetawanyika vipi katika ukanda wa pwani na sehemu nyingine ambako minazi inapatikana, na pia tukiona kwa mfano mmea unaumwa shambani, tunachukua ule mmea tunauleta katika maabara hii hapa ambako unatuona leo, na tunajaribu sasa kufanyia utafiti kujiridhisha kwamba kile tunachokiona shambani ni kweli au ni kitu tofauti na kile tunachofikiria.
Ni jambo la kusikitisha sana kwa wakazi hawa wa pwani kuona kuwa licha ya sekta hii kuwa na uwezo wa kuimarisha maisha pwani, mmea huu unaonekana umesahaulika kutokana na mti huu kuwepo tangu enzi za mkoloni.
Huku serikali ikiimarisha sekta nyingine za kilimo ikiwemo kilimo cha pamba, korosho na mboga mboga kwa kutoa pembejeo na mikopo, wakilisahau na wakiliacha mpweke zao hili la nazi.
Ya, ni kweli imepotea kwa kiwango kikubwa. Ndio maana nimekuambia kwamba katika mbegu ambazo tulikuwa tumechukua hapo katikati, mbegu zingine zilionekana kwamba zinadumu kwa muda wa miaka 5 6 alafu zinakufa. Na hiyo ndio imetuletea matatizo makubwa.
Pamoja na kwamba mpaka sasa hakuna kiwanda kilichojengwa kuimarisha uzalishaji wa zao hili na kupambana na wadudu waharibifu, serikali imekusudia kuja na mikakati mingine.
Sisi kama serikali tumeamua kwamba tuwekeze zaidi kwenye minazi ili turudi kwenye kuzalisha ile mbegu za asili zinazoweza kustahimili na zikakua kwa muda mrefu na zikaweza kutoa mazao mazuri. Sasa hivi hapo katikati utafiti uliofanywa ulikuja na mbegu za minazi ambayo sasa baada ya miaka 5 6 minazi inakufa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kwamba sasa tuboreshe utafiti wetu. Na sisi kama serikali mwaka huu tumetenga fedha za kutosha kidogo kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti wa kutosha katika kilimo cha minazi, tuweze kukifufua upya na tuweze kuongeza uzalishaji wa minazi.
Bado Tanzania haikidhi mahitaji ya soko la nazi hapa nchini. Mara nyingine ama wakati wa kipindi cha mfungo wa Ramadhani, baadhi huagiza nje ya nchi.
Changamoto kubwa ni upatikanaji wa nazi.
Uzalishaji huko mashambani umeshakuwa mdogo na mahitaji ya nazi yameshakuwa mengi. Kwa hiyo utakuta ile nazi inapanda kupita matumizi yenyewe.
Pamoja na soko hilo dogo, bado tuna changamoto kubwa ya wadudu waharibifu wa mazao hayo. Juhudi kubwa zinahitajika katika kumkomboa mkulima wa zao la mnazi.
Umeiona makala yenyewe ilivyokuwa nzuri katika ubora wake. Imefanywa utafiti wa kutosha kuhusiana na kilimo cha nazi. Hii ndio imeniwezesha mie kupata tuzo katika makala ya Shambani. Makala hii huruka kila Jumatano katika katikati ya taarifa habari. Hii ni utaratibu ambao umewekwa, lakini kwa hivi sasa utaratibu huu umesitishwa kidogo kutokana na harakati hizi za kampeni na siasa, ili kukuwezesha wewe mtazamaji kufahamu kwa kina wagombea wako na kuweza kuwapigia kura katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10. Ama kwa hakika ilikuwa ni siku ya kipekee, ama kwa hakika ilikuwa ni siku ya furaha, hasa kwa wale watu waliotunukiwa, wanahabari, waandishi wa habari wa Azam Media waliotunukiwa tuzo hizi ambazo zimepamba studio hivi sasa unavyoweza kuziona hapa, ambapo kwa hivi sasa basi ninao wengine wafanyakazi wengine wenzetu ambao na wao walitunukiwa tuzo hizo za kutambua kazi zao. Ninaye Fatuma Chikawe, yeye alifanya vizuri katika eneo la michezo katika wote Tanzania zima, alionekana yeye kazi yake imefanya vizuri sana. Karibu sana Fatuma Chikawe.
Asante sana Alhaji Sheikh Jamali.
Na hongera sana.
Asante na hongera nawe.
Inaonekana haikuwa rahisi kufikia hapa.
Ya, ni kweli, na binafsi sikuamini kwa sababu kwanza nilishakata tamaa. Unakumbuka ilipotokea ugonjwa wa COVID-19, tuzo za EJAT ni kama vile tulidhani hazitofanyika tena, maana tuliwasilisha kazi ilikuwa mapema sana, lakini baadaye tena niko safarini naelekea Sumbawanga, napata taarifa, naambiwa kwamba hongera, uko miongoni mwa majina 56 ya wakati huo ambao watawania tuzo hizo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo nilifurahi na nikapata tena hamasa, lakini na nijipongeza kwa sababu kazi niliyoifanya imezaa matunda na imenihamasisha pia kuendelea kufanya kazi nyingine zaidi.
Sawa. Ni katika waandishi 400 walioomba kuchaguliwa katika tuzo hizi, waandishi 57 ndio wameweza kupenya katika tanuru ama katika mchujo wa majaji. Miongoni mwa hao ni mwandishi chipukizi lakini mahiri Hilda Phoya, naye tunaye hapa studio. Karibu sana
Asante sana, nashukuru.
na hongera.
Nashukuru, asante na hongera pia kwako.
Ulitarajia haya?
Hapana, kwa kweli sikutarajia chochote. Kama alivyosema Fatma hapo mwanzo, kazi hizi tuliziwasilisha nadhani mapema zaidi, lakini kwa sababu ya janga tulikuwa nalo la corona, kwa hivyo ikapita muda mrefu, unakuwa unawaza kama vile muda kama hazitakuwepo tena. Kwa hiyo tulivyokuja kuambiwa, nilivyokuja kuambiwa binafsi nilishukuru na nikafurahi. Na yakatokea hayo yaliyotokea kwa kweli.
Sawa sawa.
Lakini Jamali, wewe unatuuliza sisi tunajisikiaje?
Ndiyo.
Nawe pia hapa umeisifu na tumeitazama makala yako. Kilimo cha nazi ni kilimo kizuri, sisi ni wapenzi wa wali nazi, wali wa Kiswahili.
Ndiyo.
Unajisikiaje peke yako? Maana kipengele kinatangazwa, haukuwa na mpinzani.
Kwanza Watanzania na watazamaji wanaofuatilia matangazo haya Hii ni mara ya 6 sasa naweza kushindana mashindano haya ya EJAT, tuzo za umahiri wa habari, na kipengele changu ninachoomba kila mwaka ni sehemu ya
Peke yako. Kilimo.
Kilimo.
kilimo, na huwa nashinda bila kuwepo na mshindani yoyote. Sasa hii inanipa faraja kwamba kazi zangu kumbe zinafuatiliwa, kazi zangu kumbe zinatambulika. Kwa hiyo kila mwaka inabidi niboreshe zaidi, nifanye ubunifu na kuja na kitu ambacho kinaweza kuwa bora zaidi ya mwaka jana. Kwa
Yeah.
hivyo naweza kusema tu kwamba na hivi tuzo ziko nyingi sana pale nyumbani kwa sababu zimekaa kabatini nyingi sana.
Zimekaa kabatini umezipanga. Lakini unadhani Jamali, labda pengine utusaidie, maana unasema kila mwaka unakuwa peke yako. Kwa nini waandishi wanakuwa waoga kuingia katika habari hizo za kilimo?
Nafikiri bado hawajajua umuhimu wa eneo hili la kilimo. Wanashindwa kufahamu asilimia zaidi ya 65 ya Watanzania ni wakulima. Na wote hao wanahitaji taarifa na maarifa. Na wakati mwingine hata mimi najiuliza kwa nini watu hawaandiki masuala haya sana ya kilimo? Je, na wao hawapendi kujihusisha na masuala kutafuta taarifa na maarifa ili baadaye, kwa sababu wanafikiri utakapozeeka ama utakapostaafu ndio ujikite na masuala ya kilimo. Wengi wanafikiri hivyo, waandishi wengi si vijana unajua. Kwa hivyo wengi wanafikiri labda hii labda ni shughuli ya wazee. Mimi nimesema hapana. Wakati huu ndo wakati wa kutafuta taarifa na maarifa ili kujua ni kitu gani sahihi cha kuwekeza katika kilimo.
Ya kuwekeza.
Kwa hivyo waandishi wengi, na unajua kuna vitu vingi vya kusema, nimeona wamejikita sana kwenye masuala ya siasa, uchumi na masuala ya michezo. Kilimo wamekisahau.
Umekisahau.
Lakini Jamal, umezungumza kwamba umekuwa ukishinda kwa mfululizo katika tuzo hizi za kilimo.
Ndio mara 6 sasa.
Sasa unadhani labda kuna haja ya wewe binafsi mchango wako utakuwa wapi kwa waandishi wengine ili kuwahimiza waweze kufanya kazi katika kilimo?
Ndio hivi sasa nawahimiza tena. Ndio hivi sasa naumiza.
Ndio.
Asilimia 65 ya Watanzania ni wakulima. Wanahitaji taarifa na maarifa. Kwa hivyo ni vema kutumia kalamu yako kutafuta hizo taarifa ili kuwapa Watanzania, kuwajulisha mbegu sahihi watapata wapi, kuwajulisha mbolea watapata wapi sahihi, kutoa kutoa nini ufafanuzi wa masuala ya nini tunaweza kusema udongo wao. Yani mtu kabla asiingie kwenye kilimo kwa kuiga, lazima afanye uchunguzi, apate taarifa muhimu ili aingie kwenye kilimo, si ndio?
Ndio.
Bei ya masoko, kufahamu kabisa kwamba mazao ninayozalisha wapi nitapata soko la uhakika. Sio kwamba nalima tu kwa sababu mwingine kalima au naiga kwa sababu huyu anajihusisha na masuala ya kilimo na mimi niige. Hapana. Unafanya uchunguzi ili kujiridhisha kwamba nitakapolima nitafanya kilimo cha aina gani.
Kwa mikakati.
Alafu nitauza wapi?
Yeah.
Ndio.
Usije ukajilimia matikiti maji. Huyu ana
Anakwenda.
Fatma Chikawe analima matikiti maji.
Sawa, Jamali, natamani pia tuje kusikia story ya Hilda. Binafsi amenihamasisha sana.
Ndio.
Binti mdogo ambaye mi mwanzoni nilifikiri hizi tuzo, maana unajua majina yakija unakutana pengine na wahariri unaanza kuhofia. Lakini binti mdogo kuibuka katika washindi wa jumla, natamani kusikia story yake na mwenyewe anakuambia hii ni mara ya pili. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza, lakini pia hapo kwa nini kilimo watu wanaogopa, ila pia ambacho kimenishangaza hata kwenye upande wa michezo na utamaduni, kwenye redio hakukuwa na washiriki, kwenye magazeti hakuwa na washiriki, then kwenye TV nikaibuka peke yangu.
Hii ni mara pili. Kuna iko haja ya wasimamizi wa nani?
Wanene. Tutakuja kujadili hapo Jamali. Wacha tupate mapumziko mafupi na hii ni Morning Trumpet.
Asante.
Good morning Tanzania, ama tunasema habari za asubuhi Mtanzania. Karibu kwa mara nyingine tena. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, tuko hapa katika gurudumu hili la asubuhi Morning Trumpet. Tunazungumza nawe, lakini pia tunajaribu kukusherehesha katika kile ambacho Azam TV tunafurahia pamoja na kujivunia kutokana na umahiri wa waandishi wake kupitia tuzo za EJAT kwa mwaka 2019. Jamali Hashim miongoni mwa walioshinda, waliong'ara, lakini pia Faraja Sendegea miongoni mwa walioshinda, waliong'ara, Fatma Abdallah Chikawe miongoni mwa walioshinda na waliong'ara, lakini zaidi na kipekee Hilda Phoya, mwanadada ambaye ametutoa kimasomaso kutokana na kushinda tuzo tatu, lakini pia na moja ya jumla. Ngoja nianze na hii eh?
Okay. Hii inasema ni mwandishi bora wa television kwenye upande wa habari za barabarani bila shaka.
Ndio, usalama barabarani.
Aha, lakini ya usalama barabarani. Mwanzoni nilisema hapa binti mdogo ambaye kushinda tuzo tatu katika vipengele vitatu tofauti na kuibuka mshindi wa jumla ambaye pamoja na mambo mengine EJAT ama MCT inakupa shilingi milioni 3 zikitamani ujiendeleze kwenye elimu. Lakini pengine tuanzie na wewe kwanza, uliwahi kufikiria mara ya pili unashiriki?
Kwa kweli swali ni zuri na sikuwahi kufikiria kama nitaweza kupata tuzo zote tatu, lakini pia pamoja na haya kupata tuzo ya jumla kwa pamoja hivi kwa hivi sasa. Maana hii ni mara yangu ya pili kushiriki na yani sikutarajia kabisa na sikuiona kama inakuja.
Hem, tupe story yako. Mara ya kwanza unashiriki ilikuwaje?
Sawa, mara ya kwanza nilikuwa kwanza sifahamu kuhusiana na mashindano haya ya EJAT, lakini nikapata kufahamu pale nilipokuwa nasoma Shule Kuu ya Uandishi wa Habari, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikajaribu, nikashiriki kwa mara ya kwanza. Nilipeleka kazi mbili na siku ya kupewa tuzo nilifanikiwa kupata tuzo moja na ilikuwa kwenye kipengele cha biashara na uchumi. Na yani kwanza nilivyokuwa naipeleka kazi, kipengele kwanza ni biashara na uchumi, alafu story yangu ilikuwa inahusu biashara mtandaoni hiyo ya mwaka jana. Kwa hiyo nikawa naogopa, nimejaribu, lakini ukisikia biashara na uchumi yani unafikiria labda namba, yani vitu vigumu gumu. Kwa hivyo nikajaribu na ikawa imependwa, ikafanikiwa. Nikasema ngoja tena nijaribu mwaka huu, lakini pia nikaongeza na kazi nyingine na zimefanikiwa kupita zote.
Mara ya na watu walikuwa wanakuogopa, maana tulipofika pale jamaa walikuwa wanasema huyu binti kaja tena. Si unanielewa, lakini wakasahau usiku huu utakuwa ni wa Hilda na utakuwa ni mzuri zaidi.
Sawa sawa. Tunashukuru kwa ufafanuzi hiyo Hilda. Haya ni matangazo ya jumuishi tunaita, tuna watangazaji mahiri hapa ambao wameshinda tuzo hizi ambazo unaziona kwenye zimepamba meza hii. Fatma Chikawe mwenyewe kabeba tuzo ya michezo katika wanawake wote Tanzania, yeye ndo ametambuliwa na wanaume, yeye ndo katambuliwa.
Na wanaume pia. Ndio.
Hilda Phoya na yeye ndo kabeba hilo jahazi kwa tuzo hiyo ambayo inaonekana hapo. Kwa hivi sasa hebu tuone kile ambacho kimepelekea yeye kutambuliwa kupewa tuzo hiyo ya heshima ambayo imegusa historia ya maisha yake.
Hesabu baada ya biashara ya siku nzima. Huyu ni Priscus Patrice Masawe. Hitaji la fursa ya ajira limemfikisha hapa Dar es Salaam. Anatokea wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro.
Nilihitimu darasa la saba na kutokana na nilifeli, nikawa nimesema ngoja nije huku Dar nikiwa nikisubiri matokeo, ila nilipokuwa nimesubiri matokeo kama nimefeli. Sasa nikaona ile kwenda kurudia tena itakuwa mzunguko mrefu, na kutokana na uwezo wa kifedha sikuwa nao, ikabidi nifanye kazi.
Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS ya taarifa kutoka utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi mwaka 2017 hadi 2018 Tanzania bara imebaini kuwa vijana kati ya miaka 15 hadi 35 huhama kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine kwa sababu mbalimbali zikiwemo kazi kwa asilimia 19.4, shule kwa asilimia 7.6, ndoa kwa asilimia 19.4, ardhi kwa asilimia 2.4 na sababu nyinginezo kwa asilimia 42.1. Asilimia kubwa ya vijana hutoka mikoa ya Mwanza, Tanga, Dodoma, Mbeya, Kagera na Kilimanjaro. Makala hii inaangazia hamahama ya vijana kutoka miji midogo kwenda miji mikubwa, hususan Dar es Salaam, kwa lengo la kutafuta ajira.
Hapa ni Dar es Salaam, miongoni mwa miji mikubwa ambayo vijana kutoka mikoa mbalimbali huhamia kwa lengo la kutafuta fursa za ajira. Wataalamu wanasema kuwa hamahama hii ya vijana husababisha upungufu wa nguvu kazi kutoka mikoa ambayo vijana hawa hutokea.
Priscus anatimiza miaka 3 tangu alipohamia Dar es Salaam kwa mara ya kwanza akitokea Rombo mkoani Kilimanjaro. Hata hivyo, kazi hii anayofanya ya kuuza genge la ndugu yake haikuwa lengo lake.
Nilichokuwa nakitegemea bado sijafanikiwa kukipata. Nilikuwa nategemea kwanza niweze kupata hela kwanza niende kwenye mambo ya ufundi na udereva.
Ambapo fani yangu mimi kwanza ilikuwa ni driver, ni fundi, ila nikasema siwezi kuwa fundi kabla sija driver. Ila kwa hiyo nikabidi ni kwa mai kwanza, alafu ndo nipate hela niende kwenye ufundi.
Umeona tofauti yoyote ya wewe ukiwa Rombo na wewe ukiwa hapa Dar es Salaam?
Kuna tofauti kutokana na kule ni vijijini, huku ni mjini. Na mara nyingi kama kule huwa biashara sana za kuwa hamna. Kwa hiyo huku mjini wa kidogo umechangamka changamka, na kule hata ukisema ukiweka magenge ule mtaji utakuwa huna, kutokana na hamna shule ambayo umefanya ambayo inaweza kukuingizia hela ya kuweza kuweka genge kule.
Alipofika katika jiji la Dar es Salaam kwa nia ya kutafuta ajira, alipokelewa na shemeji yake Bwana Gerald Kavishe ambaye kwa sasa ndiye mlezi wake na mmiliki wa genge anapofanyia kazi.
Hakufaulu, akawa amekaa kijijini, nikamwambia aje ajishikize hapa kwa muda.
Imenilazimu kufunga safari hadi mkoani Kilimanjaro kwa gari, takriban kilomita 462 kutoka Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, mkoa wa Kilimanjaro unaongoza kwa vijana kuhama wakitafuta fursa za kazi. Wilaya ya Rombo ni asilimia 0.4 ya vijana wanaohama, wakati Same ni asilimia 0.3, huku wilaya ya Mwanga ikiwa ni asilimia 0.1.
Naam, makala hiyo imempa heshima kubwa Hilda Phoya. Hakika inavutia hata utazamaji wake, na kama kuna maneno yoyote ambayo ulikuwa una wasiwasi nayo kwamba tuzo hizi labda hutolewa kwa namna tofauti, niseme tu hapana. Juhudi zako zitakuwezesha kupata hicho ambacho nakitafuta. Huyu ni Hilda Phoya ambaye makala hii kwa mara ya kwanza aliandaa akiwa Mlimani TV na sasa ni mwajiri wa Azam TV. Utaendelea kufuatilia makala hizo na nyingine na ambazo atakuja nazo baadaye, makala kemkem, ili kukuonesha mambo mbalimbali kuhusiana na makala zake ambazo anazoandaa. Huyu ni Hilda Phoya. Kwa hivi sasa tuko na Fatma Chikawe, yeye aliniuliza mie kwa sababu ni mtangazaji vile vile. Kwa hivyo na wote sisi hapa ni washindi. Amekosekana mmoja tu ambaye ni Faraja Sendegea kutokana na dharura ambayo alikuwa nayo na hakuweza kufika hapa, lakini ataendelea kushiriki nasi kwa baadaye. Halikadhalika Rehema ambaye yeye anatoka Simiyu amekosekana katika jopo hili ambalo limeweza kushinda tuzo hizi ambazo unaziona hapa. Chikawe, wewe ni mmoja wa washindi na hakika umeleta faraja kubwa sana hasa katika familia yako na familia ya wanamichezo Azam TV.
Naam. Ndio. Ni kweli.
Ni makala aina gani hiyo imekupelekea ushindi huo wa aina yake?
Mimi haikuwa makala moja. Ilikuwa ni mfululizo wa makala. Kwenye zile form mtu ukitaka kushiriki utaona na unaambiwa kabisa kama ni mfululizo wa makala ni vyema ukazisema. Nakumbuka ilikuwa ni wakati ambapo Tanzania ndo imefuzu kushiriki michuano ya AFCON kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Kulikuwa kuna kelele nyingi sana. We Jamali ni shahidi, Hilda ni shahidi. Watanzania wanapenda sana michezo. Lakini Watanzania ndio waoga wakubwa sana wa matokeo ya michezo. Kwa sababu nakumbuka mechi ya kwanza ambayo Tanzania ilicheza na Lesotho pale Chamazi katoka sare ya 1-1. Watu walizungumza, yani kila mtu akaanza kuona kama vile Tanzania haiwezi tena hata kufuzu mashindano yenyewe, na hata baadhi ya wachezaji ukimuuliza mmoja mmoja, kila mtu alikuwa amekatia tamaa timu yake. Lakini nikasema mimi kama mwanahabari na niko kwenye fursa hii, kwa nini nisifanye kitu ambacho kitakuwa ni mfululizo wa kumfanya mtu arejeshe uzalendo wake? Kwa hiyo wakati Tanzania inapata hiyo tiketi nikawa naandika makala, lakini mwanzoni nilianza na kuainisha changamoto. Na changamoto ambazo mimi sana nilikuwa nimejikita ni kwamba kwa sasa tuna kizazi cha watu ambao wanapenda michezo lakini wameanza kufuatilia michezo hivi karibuni. Achilia mbali watu ambao wanafahamu michezo ya wakati huo wazee wetu, lakini wapenda michezo wa sasa wengi ni vijana na yeye hatamani chochote zaidi ya matokeo ya ushindi. Lakini ukimuuliza ushindi unapatikana vipi, hajui, si umeelewa? Yani au yeye anakwambia tu kwa nini mwalimu hajapanga hivi na hivi na hivi. Umeelewa? Lakini kwa namna gani ambavyo sisi tunatakiwa kutumia kalamu zetu kuaminisha watu kwamba mafanikio sio jambo la sekunde, mafanikio ni mtiririko ama ni mchakato. Kwa hiyo nilikuwa nikiandika hizo za changamoto, kuainisha uoga, hofu, lakini pia mapungufu ambayo yawezekana hata benchi la ufundi walikuwa wako nayo ama shirikisho, na baadaye nikaja sasa katika namna ya kuwajenga watu.
Kuamini kwamba hiki tulicho nacho sasa hivi kinaweza kikatupa mafanikio. Na nilikuwa nikiziandika kabla ya AFCON kuanza, lakini pia hata wakati wa AFCON inaanza na baada ya AFCON pia inaanza. Na watu walikuwa wanafuatilia, tulianzisha hapa kipindi kimoja kilikuwa kinaitwa Joto la AFCON. Zile makala zilikuwa zinachezwa wakati wa joto hilo la AFCON, na mara chache pia nilikuwa nazipeleka kwenye mshike mshike viwanjani. Yeah.
Sawa sawa. Sasa Fatma Chikawe pamoja na Hilda, tuanze kwako Fatma Chikawe.
Ndio.
Tutarejea nini? Ameshapata ushindi kwa mwaka huu na mashindano haya tena yamefunguliwa.
Yes.
Tutarajie nini? Je, mtaendelea kujikita zaidi ili mshindane nyie mpate ushindi wa jumla?
Okay. Hii ni mara yangu ya kwanza Jamali nashiriki, lakini nimeshiriki kwenye kipengele cha michezo, ila watu wengi kwa ambao hawafahamu, kabla ya kufanya michezo mimi nilikuwa nafanya hard news na habari zile za utawala bora, masuala ya kijamii nimefanya sana na nimehamasika kile ambacho Hilda amekipata, nami naamini niko kwenye nafasi pia ya kufikia mafanikio zaidi.
Ndiyo. Ndiyo. Oh my God.
Kwa hivyo Mungu akijalia, nitashiriki zaidi ya kipengele kimoja katika tuzo zijazo.
Utashiriki zaidi. Aha.
Yeah.
Kwako Hilda, wewe ni mshindi wa jumla kwa mwaka huu.
Ndio.
Matarajio yako ni nini ya baadaye? Utashiriki tena? Kwa sababu lakini hizi kazi zilikuwa ulifanya katika maeneo mengine.
Kwa kweli kwa kupata tuzo hii haimaanishi kwamba ndio mwisho. Bado nitaendelea kwa sababu ni deni hili, inabidi uendelee kufanya kazi nzuri, uendelee kuwa mbunifu, kazi ziendelee kuonekana za ubora na nzuri zaidi. Kwa hivyo kazi zinakuja.
Sawa sawa.
Lakini Jamali, ulituahidi huu ni mwaka wako wa mwisho
Kazi za
Kwenye kilimo.
unastaafu kwa sababu ushashiriki miaka 6 na Faraja zaidi ya miaka 10, au sio?
zimejaa. Sasa zimejaa hizi pale ndani, zimejaa hizi sasa tuzo, lakini sasa jamii inanivuta, wakulima wananivuta, wananiambia hapana, tunahitaji maarifa na taarifa.
Sasa zimetosha au zinaendelea?
Niahidi tu kwamba wacha tu niendelee kutoa taarifa na maarifa, na hasa natengua kauli.
Unatengua kauli.
Kwa hiyo taarifa na maarifa, na hasa katika eneo la kilimo, tutaendelea kuwaletea watazamaji wetu katika vipindi vyetu na katika sehemu ambayo tunaandaa makala zetu ili kuwafikishia ujumbe.
Unatengua kauli.
Kwa hiyo bado tutaendelea kuandaa na bado tutaendelea kushiriki.
Kushiriki. Sawa, tuwatakie kila la heri na washiriki wengine pia na waandishi wengine.
Lakini kabla unahisi nani unataka kumshukuru kwa mafanikio haya yote?
Wa kwanza mi nasema tamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, lakini pia familia yangu, ila kipekee pia nitamshukuru sana mkurugenzi wangu wa michezo Patrick Kahemele. Ni mtu ambaye huwa anapenda kuruhusu ufanye kile unachokitaka, na ukihisi unakwama kama hujamwambia basi anaweza akajisikia vibaya.
Sawa sawa.
Lakini pia nitamshukuru sana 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 Charles Hillary. Charles ni miongoni mwa gwiji ambaye wa habari, yani akiona umekosea hewani, kama hajaandika kwenye group atakupigia simu, atakunini, umeelewa, atakwambia fanya hivi, kwa nini hamjiongezi, hii ndo natakiwa iwe sahihi, 1 2 3. Kuna kina Barwan Muhuza, umeelewa, wote hao. Lakini pia pale newsroom tunakaa na watu ambao wamekaa kwenye newsroom kwa muda mrefu, Madam Jeni Shirima, Kaijage, Beni Mwang'onda, kina Hassan Mhelela. Kwa binti wa makamo yangu kufanya kazi na watu ambao wamepita kwenye newsroom kubwa na wanasimamia media kama Azam TV ni jambo la kifahari na la kipekee. Lakini kwa dhati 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 ya moyo wangu, Tido Mhando ni zaidi ya CEO kwetu. Amekuwa ni baba, amekuwa ni kiongozi na amekuwa ni mhariri namba moja kwenye kila kazi yenye ubora ambayo inaonekana hewani. Lakini pia niwashukuru wanaidara wenzangu ya sports kwa sababu hizi makala, Jamali, ukiachana na zote ambazo pia mimi nilikuwa naandaa natengeneza, lakini pia nilikuwa na share na wenzangu kwenye namna ya kuzisoma, kuzihariri. Kwa hiyo wote kwa ujumla na Azam TV yote.
Asante sana. Nami niwashukuru kwanza, alafu tutakuja kwako.
Ungependa kumshukuru nani? Ndio.
Leo Hilda, wewe utatufungia kipindi.
Kipindi chetu.
Hapana shaka.
Utashukuru watu wako ambao kwenye siri hii yote ya mafanikio kuna mtu amechangia.
Ndio.
Utawashukuru alafu utatufungia kipindi leo. Mie bwana na washukuru wenzangu ambao tuko nao newsroom, timu yetu newsroom ikiongozwa na Jane Shirima, mkurugenzi wa habari na matukio, halikadhalika Hassan Mwelela, huyu bwana tumetoka naye mbali na tunafanya naye kazi za karibu sana, na hasa masuala ya shambani, na pengine na yeye basi ni mkulima labda tuseme hivyo, na ananihamasisha na mimi kufanya shughuli hizo za kilimo.
Kilimo.
Lakini mtendaji mkuu kama ulivyosema amekuwa ni baba, unajua, na ameleta mchango mkubwa sana katika masuala haya na amehamasisha, amesema wewe jamani bwana, haiwezekani, wewe fanya tu.
Ni kweli. Yeah.
Unaweza fanya pale ambapo unataka kufa moyo, anakazia ufanye zaidi, na tunamshukuru zaidi kwa kuweza kufanya safari yetu iwe rahisi ya kufikia hapa.
Yeah. Iwe rahisi, nyepesi.
Tunamwombea Mungu zaidi na mafanikio zaidi hapo yalipo.
Amina. Amina.
Kwako Hilda.
Sawa, basi kwangu mimi kuna watu wengi ambao wameshiriki katika mchango wa namna moja ama nyingine kuweza kufanikisha kazi hizi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema, lakini pia nashukuru familia yangu, wazazi wangu, wamekuwa wakinisukuma mimi kwa namna moja ama nyingine kufanya hizi kazi, kusomea tasnia ambayo naipenda, lakini pia ndugu zangu.
Ndiyo.
Napenda pia kushukuru kwa dhati familia yangu ya Mlimani huko ambako nilikotoka. Kwa kweli nimejifunza mengi, na pia kwa dhati ningependa kushukuru familia yangu ya Azam. Kwa hivi sasa yani mchango unaendelea kuwa mzuri na naamini kwamba kazi nzuri pia zitakuja. Na wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine, kwa kweli ni wengi na siwezi kutaja mmoja mmoja. Kwa hivyo kwa nukta hiyo basi
Kinachofuata ni kipindi cha magazeti, eh?
kinachofuata ni kipindi cha magazeti.
Asante.
Asante Jamal, asante Fatma Chikawe, tunawashukuru sana kwa kuangalia Morning Trumpet.
Oh, tunajishukuru wenyewe.
Naomba tumpongeze sana Hilda.
Mpaka siku nyingine.
Hebu tu
Jamali, wewe utabaki huko huko, sawa?
naona mambo ya tuzo.
Asante.
Wewe baki huko huko.
Tuzo yako ni ipi nikukabidhi?
Kwa unachukua tuzo zako.
Hii hapa, hii ni ya jumla gold nzuri zaidi.
Hii hapa nataka ni hii ya jumla la kukabidhi,
Asante sana kwa kutazama Morning Trumpet na karibu katika vipindi vingine.
Asante.
Shukrani sana. Tunaondoka na tuzo zetu bwana.